Mithali 3 mstari wa kwanza hadi wa 35 inasema hivi: Mwanangu, usisahau sheria zangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, na hivyo ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele ya Elohim na mbele ya mwanadamu. Mtumaini Elohim kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye ataonyesha mapito yako. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta ya mifupa yako. Mtumaini Elohim kwa mali yako yote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Ndipo ghala zako zitakapofurika,
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na
mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Elohim, wala usione taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Elohim ampendaye humrudi, kama vile baba mwanaye ampendaye. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote avitamaniavyo havilingani naye.
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume,
utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Njia zake ni njia za kupendeza,
na mapito yake yote ni ya amani. Yeye ni mti wa uzima kwa wao wamshikao sana, nao wamshikao watakuwa heri.
Elohim kwa akili aliutia msingi dunia, kwa hekima aliitengeneza mbingu.
Kwa maarifa vishindo viligawanyika, na mawingu kumiminika umande. Mwanangu, yasigeuke haya machoni pako,
yashike hekima ya kweli na busara.
Itakuwa afya mwilini pako
na neema shingoni mwako. Ndipo utakapotembea
katika njia yako salama, wala mguu wako hautakukwaa.
Ulalapo hautaona hofu, na utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Usiogope hofu ya ghafla, wala ukiwa wa waovu utakapokuja. Elohim atakuwa tumaini lako, naye atazuia miguu yako yasinaswe.
Usimnyime mtu mema impasavyo, ikawa katika uwezo wa mikono yako kuyatenda. Usimwambie jirani yako, nenda ukarudi na kesho nitakupa, ikiwa unacho mikononi mwako. Usiunde mabaya juu ya jirani yako, akaye karibu naye na amani. Usimwonee wivu mtu mwenye jeuri,
wala usichague mojawapo ya njia zake.
Maana upotovu ni chukizo kwa Elohim, bali siri yake imo kwa wanyoofu. Hakika wadhihaki wenye dhihaka, bali huwapa wanyenyekevu neema. Wenye hekima watarithi heshima, bali wapumbavu watatukuzwa kwa aibu.